نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alqa'im bihuquqillah ma'a dhaqati illa wa farajahu Allah. Tukimshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tena kuwa katika hali ya uhai, kuafikiwa kuweza kuendelea kipindi chetu ambacho kwamba tumekianza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi chenyewe ni kuzidisha mema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vipi tulikoma jana kueleza Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu alipopata daraja na alipopata sharaf, na vipi amepata cheo kusifiwa katika Al-Qur'anul Karim alipoambiwa wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yani Sayyidina Ali ametajwa katika Al-Qur'anul Karim akapata sifa ya mwenye kutoa, akapata sifa ya mwenye kutekeleza mema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwalisha watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni miskini, maskini Sayyidina Ali alimlisha. Mtu wa pili ni yatima, na mtu wa tatu yule ambaye kwamba alishikwa mateka. Vipi Sayyidina Ali aliwalisha watu watatu kama hawa? Ndio ile kiswa ambacho kwamba kimetokea katika siku ambapo kwamba wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Sayyidina al-Hasan na al-Hussein waliposhikwa na maradhi na walipokuwa na ugonjwa, Sayyidina Ali bin Abi Talib akatia nadhiri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajukuu wa Mtume kama hawa watoto wake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwapatia shifa, akiwaposa, basi atafunga siku tatu. Binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Fatima alipomsikia mume wake Sayyidina Ali ametia nadhiri kama hini, yeye pia akamuunga, akasema mimi pia watoto wangu wakipoa hawa nitafunga siku tatu. Nayo pia wajukuu wa Mtume Sayyidina Hasan na Hussein wakatia nadhiri kama hiyo, watafunga siku tatu. Siku miongoni mwa siku ukagongwa mlango pale wakati wa kuanza kufuturu, baada ya mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupoa, ile siku ya kwanza walipokuwa wanaanza kufuturu, baada ya kukamilisha somo yao wakati wa jioni, wanasikia mlango unagongwa. Mwenye kugonga mlango ni nani? Kwenda kuangaliwa, kumbe alikuwa ni maskini. Maskini hana chakula, anakuja kuomba mlango kwa nyumba ambapo kwamba watu kama hao wamefunga. Angalia, wayutimuna ta'ama ala hubbi. Sayyidina Ali kile chakula kakitoa juu ya kukipenda kwake chakula kama kile, juu ya kufunga kwake, lakini yote hakujali, isipokuwa amelisha chakula kama kile kumpa maskini, kutaka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya pili Sayyidina Ali na watoto wake na mke wake Sayyidatina Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama walipokuwa wamefunga wakati wa kufuturu, angalia mitihani ambayo kwamba wamepata daraja kufaulu mitihani kama hii ya kutoa, aonekana yatima anakuja kugonga mlango. Sayyidina Ali mbali ya kukitamani kile chakula, mbali na kufunga kwake, hakujali yote, akampatia chakula yatima kama yule, huku ni kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakanywa maji, wakaendelea na saumu. Siku ya tatu anakuja mwenye kushikwa mateka. Sayyidina Ali pia akatekeleza ada kama hii. Kwa hivyo siku tatu mfululizo Sayyidina Ali akatoa chakula chake kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kikubwa kama kumfanyia wema yule mwenye kushikwa mateka.
Sayyidina Abi Qatada asema sisi tumeamrishwa tuwafanye uzuri wale wenye kushikwa mateka. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika vita vya Badri, vita ambavyo kwamba vilikuwa ni vikubwa, na vita kama hivi Waislamu wakauawa 13, na baadhi za riwaya wanasema waliuawa maswahaba 14. Katika upande wa makafiri na mushrikin waliuawa watu 70 na wakashikwa mateka watu 70. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hao walioshikwa mateka alifanya kitu gani? Miongoni mwao walioshikwa mateka ni ami yake Mtume Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, hapo kabla hajaslimu. Waambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kushikwa mateka ami yake ilikuwa hasikira. Alionekana Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib akilia usiku akipiga vitunu. Mtume akisikia kitunu cha Sayyidina Abbas ilikuwa hapati usingizi, mpaka maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hulali? Akaambia, nasikia vitunu vya ami yangu Sayyidina Abbas. Basi maswahaba wakaenda kumwachilia, wakamfungua Sayyidina Abbas, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam ona ile hali ya kulia kitunu unaisikii tena. Akamwambia, mbona sisikii tena vilio vya Sayyidina Abbas? Akamwambia, tumefungua. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na uadilifu wa hali ya juu, akawaamrisha madamu Sayyidina Abbas ameatiliwa, amefunguliwa, basi watu wote pia wafunguliwe. Hapo akiwashauri masahaba zake wakiwemo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Omar, tuwafanye nini hawa mateka? Sayyidina Abubakar alikuwa ni mtu mrahimu, mtu mpole. Akamwambia, ya Rasulullah, hawa ni ndugu zetu, hawa ni kaumu yako, hawa tumetangamana na wao, tumeishi na wao, kwa hivyo wajalie watoe fidia kujikomboa. Sayyidina Omar akatoa ushauri wake, ya Rasulullah, hawa wametupiga vita, hawa wametutesa, hawa wametutoa katika mji wa Maka, hawa walikuwa wakitaka kukuua wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tumewapata. Kila mtu ambaye kwamba ana mtu wake basi ampatilize katika sehemu hii. Ikiwa ana ndugu yake basi ndio afanye nini? Amkate kichwa chake. Akaambia Sayyidina Ali, Aqili yuko hapa, kwa hivyo pambana na yeye umkate kichwa chake. Sayyidina Hamza, Abbas yuko hapa, mkate kichwa chake. Yaani kila mtu yule yuko karibu zaidi ndio afanye nini? Amkate, amuulie mbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nahji yake ilikuwa ni mzuri, alikuwa akipenda kusamehe watu. Akafikia rai ya Sayyidina Abubakar na kuamrishwa kila mtu ajitolee kodi. Hapo hapo akaonekana Sayyidina Abbas amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi unifahamu ni mtu fakir, ni mtu ambaye kwamba sina kitu. Mtume akamwambia Sayyidina Abbas, hukumbuki wewe umwambie Ummul Fadli kuwa kama hukurudi hizi mali yako umpatie watoto wako, kwa nini wasema huna kitu? Abbas akashangaa sana, haya maneno nimezungumza na mke wangu nyumbani, inkuwaje Mtume ameyasikia, ameyapata vipi? Basi naamini kwa wewe hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki, na kwa wewe ni mtume wa kweli, sallallahu alaihi wa ala alihi. Katika wengine ambao kwamba walikuwa na usara walishuka mateka ni mtoto ama ndugu zake Umair ibn Wahb. Huyu naye pia alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Madina. Sayyidina Omar alipomuona akamshikia upanga huku akimwogopea, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amuuliza, kitu gani umekijilia wewe Umair ibn Wahb? Akamwambia, nimekuja wale mateka wetu walioshikwa wakiome ndugu zangu na watoto wangu, nimekuja kuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwangalia huku akitabasamu, na huo upanga umebebea nini? Kamba Muhammad, huu upanga hakutusaidia sisi katika vita vya Badr, tutatusaidia sisi hapa?
Kwa hivyo lisikushtue na hilo panga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umair ibn Wahb, sema kweli. Na Umair bin Wahb akasema hakuna kitu isipokuwa ni hiko. Mtume akaanza kumkumbusha, akaambia wewe huketi na Safwan katika Hajar Ismail, ukapanga ukaona tamani kumua Muhammad, lau si deni lako si familia yako, ulikuwa ni wa kwanza ni kupambana na Muhammad. Safwan aliposikia hivyo akakubali kutukua deni lako, akakubali kuangalia familia yako ili umue huo Muhammad. Hapo hapo Umair bin Wahb akashangaa sana, kwamba haya mazungumzo tumezungumza mimi na Safwan tukiwa katika Hajar Ismail, umejua vipi? Sisi tulikuwa tukikutukana tukikukanusha, lakini wewe ni mtume wa kweli. Akapiga shahada. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuamrisha uzuri wale wenye kushikwa mateka. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama kuangalia uzuri wale wenye kushikwa mateka kutokamana na uliowafunga. Kwa hivyo hapa tutakoma insha Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupatia afya na akitupatia nguvu, tutazidi kuendelea ama kueleza mambo ambayo kwamba tutakayotuyazidisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan katika mambo ya kutoa. Wa ila huna antahi. Tumombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
نسيم هبت علينا من حمى المصطفى نسيم، فيها الهنا فيها الدواء.